Vijana ho, habari zenyu, mũrĩ aro, Mwathani agocwo, ngeithia na wĩkĩre smile, Mwathani agocwo.
Gũtũtwara.
Asante sana kijana barubaru mwenzangu Mheshimiwa Mukunji Gitonga ambaye tunaheshimu sana kule bunge, PS wetu Madam Muthoni ambaye ni namesake wangu, colleague wangu, the tallest man in the National Assembly of Kenya and the most intelligent lawyer we have from Central Kenya, Mheshimiwa Roko, na kijana yangu, mtoto wangu Mheshimiwa Karovia kutoka Thika ambaye anasimamia East African Assembly on behalf of Kiambu and Kenya. Tupigie makofi hao viongozi. Alafu mujipigie makofi nyinyi wenyewe watu wa Manyatta. Akianga ine inywe mwathurire kijana eno. Inyue mwarorete magũrũ ĩ kana mwarorete njarũmi ĩ kana mwarorete maitho ĩ kana nĩ matũ ĩ kana nĩ kĩ muonire? Ate kujituma. Anajituma mpaka kazi ya CHV. Anajituma mpaka watu wa special challenges. Anajituma mpaka kwa wamama wazee. Anajituma mpaka maneno ya sport na ni muziki nimeona hapa. Ah, wewe berewe. Ako mbele huyu, si ndio? Nĩ mũrerira kana nĩ mũkamũthura? Nĩ mũkamũcokia? Tarekei ndĩmwĩre. Mimi ndiye chairperson wa komiti ya katiba na maneno ya katiba katika bunge la taifa. Na mimi nikiwa chair lady, huyu kijana wenyu huyu Gitonga ni memba wa komiti yangu, ajetaga share. Ati ajetaga atia? Oyo kirora uguo nĩũrona hana ta share. Ndĩ chonjo. Niko sawa? Niko gangari? Kwa hivyo huyu kijana nikileta agenda ya committee, he is normally the first person to support my agenda. Wewe kama share, ukiwa na memba mzuri kama huyu, akuite mkutano ukuje uone vile anafanya mashinani, unaweza kataa? Si ndio nimekuja, mumenipokea? Kule kwetu Githunguri, watu wa Githunguri wananipenda mwa. Wananiita Mathe. Kwa sababu Mathe huwa anaongea maneno ya watoto wake. Na nyinyi najua tukikaa na nyinyi dakika 10 hivi hapa, ona inyuĩ mũgũtigwo mũkĩnjĩta Mathe. Nĩguo? Tondũ rĩrĩ, Mathe githĩ ti worĩragĩra ciana rĩrĩa ciahinyĩrĩrio. Mathe githĩ tiwe ugaga mũgate nĩ wagĩa goro na kamũtu nĩ kagĩa goro. Rĩu Gathoni angĩkiuga kamũtu kena goro rĩ, nĩ egũkĩhũrwo mũno tondũ atetagĩra ciana. Kũrĩa Gĩthũngũri manjĩraga ndĩ chonjo. Inyuĩ mũroiga atĩa? Ndĩ chonjo. Thiĩ na mbere. No mũhaka hagĩe ũmwe harĩ 10, no mũhaka hagĩe ũmwe ũriugaga kwĩ nyoka yaingĩra nyũmba. Hangĩaga mũndũ wa kwanĩrĩra hiti yaingĩra kiugũ kĩa mbũri, hiti no irĩo ihuke mũtũre mwĩrirĩte. Niĩ ndĩrenda mũhe rũtha tondũ ndirĩ guoya, njaragia ũrĩa kũrĩ. Na ndahũrwo mũkanyitĩrĩra. Nĩ mũrĩnyitagĩrĩra? Ona ngĩrĩ kairĩtu gathaka, no mũrega kairĩtu gathaka inyuĩ? Arabu atĩ na cimairo ĩ chonjo ĩ? Ta rekei ndĩmũrie kĩũria. Gũkũ kwanyu rĩ, nĩ mũrĩmaga kahũa ta gwitũ Gĩthũngũri? Na mwarĩma kahũa rĩ, nĩ mwendaga kũrĩhwo wega? Na rĩu rĩ, nĩ mũrĩhĩtwo wega? Nĩ mũrona hena gathĩna? Na niĩ nĩguo ndĩroiga hena gathĩna. Mimi najua watu wa Manyatta ni watu kama wangu wa Githunguri. Wanapenda kazi na wanapenda kula sweat yao. Lakini kuna pahali hiyo maneno ya kahawa imeenda imezorota maisha ya wakulima wa kahawa. Na mimi tangu bunge la 13 lifunguliwe, nimekuwa nikiongoza maneno ya kahawa kule bunge. Na nina support hiyo mabadiliko inaletwa ambayo tulienda kule Meru, tukakaa chini, tukasema mabrokers waondolewe. Lakini kama tunaondoa hao mabrokers, lazima tuhakikishe mkulima hajachomeka mikono yake. Lazima tuwe na mpangilio wa kumtafutia pesa, tumalize na mkulima, tutigwe na mabroka. Sio ni mzuri? Kwa hivyo mimi nasema hivi, kama mkulima wa kahawa, mimi niko na kahawa na ninaheshimika sana hapa nikisimama mbele yanyu kwa sababu niko na mume wangu hapa.
Yaani kipenzi changu cha roho kiko hapa. Mnaona hata hau? Ako pale. Ebu amsalimie hivi, ndiye huyo. Huyo ndiye anaangalianga masilahi yangu na mutikanjũrie ciũria. He ciũria imwe itoranagio. No mũkĩndora ũguo githĩ mũtirona macinarĩ nĩ njega? Mũtirona githĩ ndĩ sawa? Kũu kũngĩ ndũgĩtigĩre Jehova na wĩra wake. CHV haros. Hapo iko sawa? Iko chonjo? Sasa mimi ni mkulima wa kahawa. Na nimelima kahawa na nimepeleka kwa factories zile nyinyi mnapeleka. Na tangu mwezi wa 3 mwaka huu tumekuwa tukigojea pesa yetu ya kahawa. We have no problems with reforms in the coffee sector. But we have a problem with the delays of taking care of the farmers who already have their crops in the store, ambayo bado haijasiagwa na haijapelekwa auction na haijauzwa. Sasa mvua kubwa si inakuja ya kutengeneza kahawa tena izae tena. Pesa ya kuchuna itatoka wapi? Dawa ya kunyunyizia itatoka wapi? Kwa hivyo mimi nikiongea maneno ya kahawa nikisema ile pesa ambayo tulipatiwa na President Mwai Kibaki, Uhuru akakuja akaiweka ikakuwa ni Cherry Coffee Development Fund, Cherry Advance Fund, pesa ambayo iliwekwa KPCU 2.5 billion shillings. Tunataka hiyo pesa itolewe KPCU saa hii iwekwe kwa mifuko yenu, nyinyi mlipwe in advance, wao waache wakileta maneno ya mabadiliko ya kahawa na nyinyi mlipwe pesa yenu. Ni wangapi wangesupport hiyo? Ni mwahe rutha. Ndindĩke mbeca cia KPCU ciume ciũke mĩhuko-inĩ yanyu, kwa sababu tunataka mrudi mashambani, mtengeneze kahawa, mvua inyeshe, mchune Disemba, Januari mlipwe tena. Kwa hivyo tunasema in the next 2 weeks tunataka kusikia pesa ambayo iko kwa KPCU, na sio pesa yao, ni pesa ya wakulima, ipatiwe wakulima wa kahawa. Andu a Manyata nĩ mwetĩkanĩria na niĩ? Reke nyone na moko nĩ mwetĩkanĩria na niĩ. Bas, Mheshimiwa Gitonga, sasa si mimi na wewe tutaenda huku kule maofisi tufuate hiyo pesa. Amekubali kijana yenyu, mpigieni makofi. Tarekei ndĩmũrie kĩũria. Gũkũ kwanyu rĩ, aithia andũ arĩa maikagia kura gũkũ nĩ aingĩ mũno na mathurire Gitonga, kijana barubaru, mtu wa kujituma, si ndio? Na ile pesa ya basari mnapewa inawatoshea vizuri. Hata kwangu haitoshi vizuri. Nikipatiana basari ninaonanga bado nimebakisha wale walemavu, sijatoshea wote. Nimebakia watoto wa secondary, sijatoshea wote. Na hata nikipeana ni 2,000, 3,000. Wakati wa siasa nilikuwa hapa, nikakuja kusaidia Gitonga na wale wengine wapate viti katika serikali yetu. Na tukawaahidia mambo mawili. Ya kwanza tukasema lazima mifugo yetu, maziwa yetu, kahawa yetu, makadamia tupate guaranteed minimum return. Tulisema hivyo. Ya pili tukasema lazima tuwe na one man, one shilling, one vote. Ndio pesa yetu ya CDF na allocation yetu ya county iongezewe. Sasa Mathe wa Githunguri akikumbusha serikali iangalie maneno ya one man, one shilling, one vote, ndio pesa ya walemavu iongezwe, watoto wasome. Mathe wa Githunguri amekosa? Nyinyi mnasema amekosa ama hajakosa? Sasa mimi nimeenda bunge. Hiyo sheria ya kupatia nyinyi pesa ya CDF inaitwa National Government Constituency Development Fund. Nimeenda nikafanya mapinduzi kidogo. Nikasema constituencies ambazo ziko na population nyingi, yani watu wengi kama nyinyi na kama sisi Githunguri, kule Ruiru, kule Juja, tuongezee pesa kulingana na wingi wa watu. Na nikapeleka hiyo mjadala kule bunge, na last Thursday nikaenda kwa komiti ya budget na nikajitetea, nikawaonyesha vile wanafaa tufanye ili tuongezee watu pesa. Je, watu wa Manyatta, mnataka pesa iongezewe? Mungetaka iongezewe? Kwa sababu it is not fair. Constituencies ambazo ziko na watu wanaweka kura 30 wanapewa pesa inalingana na nyinyi, na nyinyi nasikia mlikuwa almost 75,000 voters. Hiyo sio sawa. Na katiba yetu ya Kenya inathibitisha ya kwamba lazima kuwe na nini? Na usawa. Sasa huyu madhe wa Githunguri aendelee ama asiendelee? Wacha nisikie Manyata, niendelee ama nisiendelee? Niko chonjo ama siko chonjo? Alafu niwaulize, madhe kama huyu anahitaji vijana barubaru nyumba yake. Huyu kijana wenyu huyu Gitonga huyu. Huyu ni kijana barubaru nyuma yangu. Na tunaongeanga na yeye ananiambia, hey, lakini Wamuchomba hapo naogopa. Namwambia nini, unaogopa nini? Ananiambia unajua sitaki kukosea serikali. Sitaki kutoka nje nionekane kama nalima serikali. Namwambia Gitonga, wale walikuchagua sio serikali, ni hawa wananchi. Si ni nyinyi mlichagua Gitonga? Huyu Gitonga akipigwa nyinyi ndio mnamshikilia. Ni ukweli ama sio ukweli? Mtamshikilia. Lakini hakuna mtu anampiga. Kwa sababu nilimwambia yeye, kwa sababu ni first time MP, aende polepole. Mimi nikimbie mbele, nikilimwa napata ameenda gym, mwili iko sawa, ananishikilia vizuri. Kwa hivyo wewe kaa hapo tu, uko sawa. Wacha mama alimane. Na wauliza ya mwisho, na kunyenyekea sana. Kwa kunyenyekea sana. Hakuna kitu mzuri kama watu kuchagua mtu young. Yaani mtu ako na nguvu, mtu ako na talent, mtu ako na maono. Na nyinyi msikue kama si vile tumekuwa watu wa Central. Mjumbe akikuja taa moja mnafukuza. Akikaa kaa akijua vile failo za bunge zinawekwa, before hata ajue pahali anaweza nyoa failo awaletee, mnafukuza. Before hata ajuane na watu wa kanisa vizuri waombe pamoja, mnafukuza. Wale wengine wa kule kwingine wameweka watu wamekaa kwa bunge miaka tamu tano za bunge. Kule bunge tuko na wajumbe wa kutoka Western na kutoka Nyanza, wameenda 5 terms. Yaani wanachukuliwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Huyo mtu ameenda 5 terms, anajua tuchochoro tuote twa kutafuta pesa. Nĩguo kana tiguo? No ithuĩ gũkũ Central tũthuraga mũndũ ũmwe mĩaka igana yakinya tano tũgeka atĩa? Nĩ agakorwo amenyete ũrĩa gũthiaga. Akia Ngai nĩ mũkũingata mwanake ũyũ kana nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ aigana mekũnyitĩrĩra Gitonga? Reke nyone ũguo. Ai, ndirona wega, ndirona wega, nĩ njĩkagĩra macio. Oya guoko. Oh, good. Hapa Gitonga nimeona uko sawa. Umeweza. Na sasa si unaona Gitonga hata akiwa first time MP anawaletea mpaka watu wa serikali hapa. Imagine huyu PS, huyu mfanyakazi sana huyu mama. Ninamjua hata kabla hajakuwa PS. She's a serious worker. A great commitment. Gitonga anaweza kuleta huyu mama mbele yangu na mimi tulikuwa tunajuana. Yaani mimi sijaleta Mary PS kwangu, lakini Gitonga amekuja na amenipita. Si umpigie mheshimiwa wenyu makofi. Na vile nimeona umejipanga hapa na community health team volunteers. Nimeona hata mimi nitaenda kujibu. Oh, sorry, community health promoters. Thank you, I'm sorry about that. Nitaenda kufanya kwangu Githunguri hivi hivi tu nimeona. Na gutire mundu utathomaga, umuthi ni ndathoma, hurira ikaruhi. Kwa hivyo naomba mshikilie mheshimiwa wetu, mshikilie PS wetu afanye kazi, na PS vile umekuja hapa, hata kule kwetu Kiambu ukuje, tutakushikilia, usibabaike. Wewe ni mtoto wetu na tutasimama na wewe ufanye kazi yako vile unavyotaka. Mheshimiwa Roko ameenda, amesema kakitu hapa, amesema anataka kuona all cabinet secretaries ambao wamepewa kazi na His Excellency the President William Ruto watoke kwa maofisi wakuje hapa mashinani wasikize mashida yenyu. Saa hii tunataka kusikia Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye anasimamia kahawa akuje atuambie pesa ya kahawa itafika wapi, itafika lini na tutapata vipi na kahawa tutapeleka wapi. Hau ni mwetekera. Lakini maneno ya kuwaona kule kwa boardroom wakiongea na huku chini tunateseka, tunawaangalia. Hizo viti ambazo wamekalia saa hii wamepewa na rais from Central Kenya, sio viti yao. Viti ni yetu. Ni sisi tulipatia rais kura akaturudishia watu wetu kwa serikali. Kwa hivyo They are not doing us a favor by doing what our people want. Kwa hivyo tunataka kuwaona hapa mashinani. Mungu awabariki. Nikirudi Githunguri niwaambie watu wa Manyatta wako chonjo, wako gangari. Niseme wako gangari. Niseme watu wa Manyatta wamesimama na mjumbe wao Gitonga wa Mukunji. Na niseme kule Manyatta wale wanaitwa community health promoters wako chonjo. Na niseme hakuna pahali pengine nimeona mpangilio msafi kama huku constituency ya Manyatta. Na kwa sababu walifanya opinion poll, wakasema yule mjumbe anafanya kazi sana katika eneo yote ya Mount Kenya. Tunaongozwa na Ndindi Nyoro, ninawekwa hapo mbili, namba 2. Sasa namba 3 nataka ipatiwe Gitonga wa Mukunji. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niwe namba 3 rĩu kuma ũmũthĩ.